Swahili sentences with pronouns. Hello dears, karibuni sana to another Swahili session about personal pronouns. In part 1 of this session, we will look at I, you, she or he and it. Ninajifunza kushona nguo. I am learning to sew clothes. Nina gari jipya. I have a new car. So this is sentences with personal pronouns, and we were starting with ni, which is I in English. Ninapenda kusikiliza hadithi. I like to listen to stories. Nitaitafuta kesho. I will look for it tomorrow. Ninafurahia kula matunda. I enjoy eating fruits. Niliona mwizi jana usiku. I saw a thief last night. Ninahitaji kutibiwa mafua. I need to be treated flu. Ninaweza kuongea lugha nne. I can speak 4 languages. Nilimnunulia mama yangu dhahabu. I bought my mother gold. Ninakwenda msituni. I am going to the forest. Ninasikia kizunguzungu. I feel dizzy. Nilitembelea nyumba ya sanaa jana. I visited the gallery yesterday. Ninataka kujifunza kupiga kinanda. I want to learn to play the piano. Ninafuga kuku wa kienyeji. I raise or I keep local chicken. Ninafikiri treni itawasili punde. I think the train will arrive soon. Jana nilichelewa kuamka. Yesterday I woke up late, or you can say I woke up late yesterday. Ninaumwa kichwa. I have a headache. Or you can also say I am suffering from headache. Nilisahau mkoba wangu kwenye gari. I forgot my purse in the car. Ninapenda kuogelea. I love swimming. Ninahitaji sabuni ya kuogea. I need a bath soap. Nitasaidia. I will assist or I will help. Ninaumwa sana. I am very sick. Wewe ni kaka yangu wa damu. You are my blood brother. Umependeza. You look good or you look great. Unaweza kula matikiti maji. You can eat watermelons. Una macho makali. You have sharp eyes. Utajaribu kupanda malimao. You will try to plant lemons. Ulimwacha mtoto wako njiani. You left your child on the way. Utanikaribisha. You will welcome me.
Unalazimika kupumzika. You have to rest. Hutakiwi kusahau. You must not forget. Unaondoka saa 9. You are leaving at 3 p.m. Una mkutano kesho. You have a meeting tomorrow. Umealikwa. You have been invited. Unaonekana umechangamka. You look excited. Unatakiwa kumpenda mama yako. You are supposed to love your mother. Unawajibika. You are responsible. Unaweza kuazima kikombe changu. You can borrow my cup. Una haraka muda wote. You are in a hurry all the time. Una sura nzuri. You have a beautiful face. Utawachukia. You are going to hate them. Utakuja Tanzania. You will come to Tanzania. Now we are looking at yeye, which means a. Yeye or a is used as a personal pronoun. Yeye ni mwalimu wangu. She or he is my teacher. Anafundisha sayansi. She or he teaches science. Anajua kupigana vizuri. He or she knows how to fight well. Alikuwa bondia. He or she was a boxer. Anatangaza katika televisheni. She or he broadcasts on television. Amenunua nyumba mpya. He or she has bought a new house. Anafanya kazi na serikali. He or she works with the government. Yeye ni mwimbaji maarufu. He or she is a famous singer. Famous is maarufu, singer is a mwimbaji. Alinielekeza vizuri. She or he guided me well. Ana mikutano mingi leo. He or she has many meetings today. Mikutano means meetings. Ataishi maisha mazuri. He or she will live a good life. Aliitwa jana usiku. He or she was called last night. Anapenda kuchora. She or he likes drawing. Yeye ni mbunifu. He or she is creative. Yeye husahau mara kwa mara. He or she often forgets. Anaogopa mitihani. He or she is afraid of exams. Yeye ni hodari wa kuvua samaki. He or she is good at fishing. Yeye ni mcheshi kila wakati. He or she is always funny. Anajifunza kusuka nywele. He or she is learning to plait hair. Anahitaji mkalimani na mfasiri. He or she needs an interpreter and a translator. Atawasili punde. He or she will arrive soon. Anapika chakula. He or she is cooking food.
Atasoma magazeti. He or she will read newspapers. Alikwenda kufanya manunuzi jana. He or she went shopping yesterday. Kufanya manunuzi is doing shopping. Yeye ni nadhifu sana. He or she is very smart. Anaimba katika kwaya. He or she sings in a choir. Inanyesha sana mwaka huu. It rains a lot this year. Now we have moved to number 5, which is it or I. Ni mwaka mzuri. It is a good year. Ilikuwa siku njema kwetu. It was a good day for us or to us. Ni muda wa kuondoka. It is time to go. Inaonekana ni nzuri. It looks good. Ina harufu ya kupendeza. It smells deliciously. Ina bei kubwa. It is very expensive. Ina gharama kubwa. It costs much. Haijalishi. It does not matter. Inachukua muda. It takes time. Ni wimbo niupendao. It is my favorite song. Inaonekana nzuri kwangu. It sounds good to me. Imevunjika. It is broken. Inaanza saa 8 mchana. It starts at 2 p.m. Inahitaji kutengenezwa. It needs to be fixed. Inavutia. It is impressive. Iko mjini. It is in town. Ina ladha tamu. It tastes sweet. Ni ya kwangu. It belongs to me. Ina uchungu. It has bitterness. That is all for today. Thank you very much for watching.